Wito umetolewa kwa wazazi na walezi kuendelea kulinda viwango vya malezi walivyonavyo watoto wanapokuwa nyumbani mara baada ya kuhitimu masomo yao. Wito huo umetolewa na Mhandisi Yusuphu Bigurube ambaye amehudumu kama mgeni rasmi katika sherehe za mahafali ya 15 ya darasa la saba katika shule ya MAPS jijini Mbeya na kusema wazazi wana jukumu la kuhakikisha wanalinda uwezo na maendeleo ya watoto wawapo uraiani.
Na wote tumeshuhudia kwamba vijana wetu wametoka katika viwango vya juu kabisa na wako vizuri, lakini sasa mtihani mkubwa ni kwetu sisi ya kwenda kuviendeleza kule majumbani kwetu na kuhakikisha kwamba vile viwango havishuki, viwango vyao vinabaki vile vile, viwango vyao vinaendelea, viwango vyao vinabaki juu. Kwa changamoto kubwa ni sisi wazazi kwenda kuvishusha. Ulaji wao tunakwenda kushusha, mavazi yao tunakwenda kushusha. Kwa niwaombe kipindi hiki kichache ambacho miezi michache kutoka nao watoto wetu, tujitahidi kuhakikisha kwamba hiki walichotoka nacho tunaendelea kukiendeleza, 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 kibaki katika viwango vya juu.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mkuu wa shule ya MAPS Brown Bukuku pamoja na mkurugenzi wa elimu Mchungaji Meshack Zilakwega wamesema utekelezaji wa sera ya elimu ya Kiadventista umewasaidia sana kukua na kuendelea katika nyanja zote.
Shule zetu zinafanya mambo ambayo ni mazuri sana, kwa maana ya kwamba watoto wanalelewa katika malezi yote ya kimwili, ya kiroho na ya kijamii. Na kimsingi watoto wamefanya mambo ambayo yaliwafanya wazazi wavutiwe kiasi ambacho hakuna mzazi ambaye ana mpango wa kufikiria aidha kumtoa mtoto, badala yake wanajipanga kuleta watoto wengine.
Utekelezaji wa falsafa ya elimu ya Kiadventista umeleta mafanikio makubwa kwa wanafunzi na umewezesha kukidhi matarajio ya jamii ya Watanzania na hata nje ya nchi. Wanafunzi wanaopita katika taasisi hii ya elimu wamejifunza kumheshimu Mungu na kuwajali watu wengine.
Nao wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wakiongea katika mahafali hayo wamesema elimu inayotolewa shuleni hapo imekuwa na mchango mkubwa sana katika kujenga malezi ya watoto kiroho na kijamii.
Shule hii ni bora. Mtoto wangu amepata maadili mema katika shule hii na katika masomo yake yote, kwa kweli ufaulu wake ni mzuri. Lakini si hivyo tu, maisha yake ya kiroho yamekuwa akipanda hatua kwa hatua.
Najisikia furaha kwa sababu nafurahia kukaa na wazazi wangu, pia nahitimu masomo yangu ya darasa la saba. Nafurahia masomo tunayopewa hapa ya kuhusu kimasomo na kuhusu ya kiroho.
Njozi yake ilivyosema, yeye anataka kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hiyo tunamwombea Mungu aweze kumsaidia, aweze kufanikiwa kutimiza njozi yake na ndoto yake.
Ni mahafali ya 15 kwa shule hii ya awali na msingi MAPS inayopatikana jijini Mbeya, ambapo takribani wanafunzi 89 wamehitimu masomo yao ya darasa la saba tayari kwa hatua nyingine ya kimasomo. Mimi ni George Mutarugwa, Hope Channel.